Mambo mengine kilikuwa kinaongelea hali ya kisiasa ndani ya Bukoba Manispaa, kwa maana upande wa Chama cha Mapinduzi. Na wote mtakumbuka kwamba kumekuwa na mvutano wa uongozi ndani ya manispaa ya Bukoba, na tunatambua kabisa kwamba wote tuko katika mfumo wa vyama vingi vya siasa na kila chama kina utaratibu wake wa kufanya mambo yake. Sasa limekuwa na mvutano wa muda mrefu ambao umepelekea leo halmashauri kuu iliyofanyika leo kufanya maamuzi magumu. Tumekutana vikao vyetu vya kawaida kwa nyakati tofauti katika kumaliza mgogoro ambao ulikuwepo. Alikuja makamu mwenyekiti wa CCM Taifa mwezi Januari akatoa ushauri na maelekezo. Akaja naibu katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi Taifa akatoa ushauri na maelekezo. Akaja naibu katibu wa siasa, itikadi na uenezi ndugu Nape Nnauye akatoa maelekezo. Lakini chama makao makuu nacho kimeunda tume mbalimbali ambazo imekuja kufanya uchunguzi kupitia ofisi ya waziri mkuu kuhusiana na tuhuma ambazo zipo dhidi ya mstahiki meya. Lakini kukawepo na angalizo kwamba basi wakati tume na chama makao makuu wanalishughulikia hilo, madiwani wote wa Bukoba Manispaa na hasa wa CCM waendelee na utaratibu wa vikao mpaka taarifa ya tume itakapokuwa imetolewa. Na sisi kama chama mkoa tuliheshimu hayo. Kuanzia mwezi Januari wali withdraw barua yao ambayo walikuwa wameandika nje ya utaratibu wa chama chetu, kwa maana waliungana na madiwani wa upinzani kuihujumu serikali ya CCM. Tuliwaita tukawaeleza, walituelewa. Na baada ya chama kutoa maelekezo tukawa tuna hali nzuri. Lakini hapa katikati imetokea sintofahamu baada ya Mheshimiwa Rais mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi kufanya ziara ndani ya mkoa. Alipotoa kwenye hotuba yake tarehe 28 katika uwanja wa Kaitaba, aliongelea swala la manispaa katika hali nzuri, akasema, akatoa maelekezo ambayo ndio malalamiko yalikuwa ya madiwani, na akasema yale mengine ya mivutano ya mbunge na meya yaishe, tukiamini yeye ndiye msemaji, yeye ndiye mwenye nchi, yeye ndiye mwenyekiti wetu, hakuna tena juu yake. Wangeweza kaheshimu ile kauli, lakini bahati mbaya sana kesho yake tarehe 30 madiwani wale wale na wakaongezeka na wengine wa upinzani walipeleka barua nyingine kwa mkurugenzi wakimtaka ndani ya siku 7 aitishe baraza la madiwani ili wamuondoe meya, amfukuze meya. Concern ya Chama cha Mapinduzi ni nini katika hili? Tunapofanya tu katika mfumo wa vyama vingi vya siasa, ziko kanuni zinazowaongoza madiwani katika halmashauri pale ambapo kunakuwa na madiwani wa vyama vingi. Utaratibu wa chama, kama kuna diwani wa chama na matatizo, party caucus ndio inayotumika kushughulikia hilo tatizo, alafu tunawajibishana ndani, anatoka anakwenda kwenye baraza la madiwani kutangaza maamuzi yale ya chama ndani. Kwa hiyo tumewaelekeza madiwani wafanye hivyo, lakini kwa bahati mbaya sana nzuri ya kufanya. Kwa hiyo tarehe 30 walipopeleka barua yao tukashtuka. Kulitoa maagizo waitwe tena kwenye vikao vya wilaya na wenyewe walitoa udhuru lakini hawakwenda. Kwa hiyo tukafika mahali tukasema hapana, sasa hii sasa imekuwa ni too much. Kwa leo halmashauri kuu imeamua kwa mujibu wa katiba ya Chama cha Mapinduzi ibara ya 93 kifungu cha 14 na 15 ambavyo vinaipa mamlaka halmashauri kuu kuachisha na kuwafukuza wanachama na kuachisha na kuwafukuza uongozi wanachama na viongozi ambao uteuzi wao wa mwisho unafanywa na halmashauri kuu ya mkoa. Kwa hiyo halmashauri kuu leo imeamua kama ndio taarifa ambazo zitakwenda taifani kwamba imewafukuza wanachama na imewafukuza uongozi madiwani 8 ambao wameungana na upinzani katika kuivuruga na kutaka kuiangusha serikali ya CCM wilaya Bukoba Manispaa. Ndio maamuzi ya kikao cha leo. Kwa hiyo nimesema jambo hili niwajulishe ili jamii nayo iweze kujua, basi kama kuna mengine yatafuata baadaye na taarifa nyingine mtazipata baadaye. Tutaandika press nzuri alafu tutawapa.
Nitaka nijue au madiwani kwa taratibu za CCM wanaweza kukata rufaa? Hiyo swala la kwanza. Swala la pili, nitaka nijue kwamba kwa hatua mliofikia ya kuwafukuza hawa madiwani 8 inaweza ikasaidia Kumaliza huo mgogoro, kwa maana kwamba halmashauri itaweza kuendelea kufanya shughuli zake nje ya hao madiwani 8 kwa Chama cha Mapinduzi.
Kwanza katiba yetu iko wazi. Katika kifungu cha 14, ibara ya 93 kifungu cha 14 inasema kabisa kwamba mwanachama ambaye hataridhika anaruhusiwa kukata rufaa kwa kamati kuu ya halmashauri kuu ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo yeyote ambaye hataridhika anayo ruksa ya kukata rufaa, haijafungwa, anayo ruksa ya kukata rufaa. Hii ya uongozi na yenyewe hivyo kwenye kanuni zetu za maadili inasema pale ambapo hataridhika pia hata kwenye uongozi diwani wana ruksa ya kukata rufaa halmashauri kwenye kamati kuu ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo mlango uko wazi, wanaweza kukata rufaa au wasikate rufaa. La pili, kwamba halmashauri kuendelea na kazi zake za kawaida, wanaendelea na kazi zao za kawaida kwa sababu wanachoangalia kwamba idadi ya madiwani atakao kuwa wamebakia ndio hao waliobakia. Kwa hiyo hao lazima shughuli za halmashauri ziende. Kama mtakumbuka kwamba vikao vya halmashauri vilikuwa havifanyiki tena kwa sababu ya migomo ambayo haina sababu. Kwa swala la mbunge na meya, mamlaka yao ni ya kitaifa. Tumekaa kamati ya siasa imeelekeza kwamba lazima taifa kule likae liwaite, waambie watu waache mambo wanafanya. Na maelekezo ya Mheshimiwa Rais ambaye ni mwenyekiti wa CCM taifa, hata uwanjani pale kwenye mkutano wa hadhara na hata kwenye majumuisho ya ziara yake alisema wakae waelewane, kwa sababu mgogoro wao hauna maslahi kwa chama, hauna maslahi kwa jamii na hata hauna maslahi kwa mtu mmoja mmoja. Kitakachoumia pale ni Chama cha Mapinduzi na wanaoumia ni wananchi. Wakae waelewane, wafanye kazi za wananchi vizuri, kwa sababu wananchi bado wana imani na Chama cha Mapinduzi. Sasa matatizo ya wananchi yapo, badala ya kushughulika na matatizo ya wananchi wanakuta wanashughulikia mtu mmoja mmoja. Sasa kitu ambacho kilionekana sio sahihi. Kwa hiyo tumeitwa, tumekaa vikao, tumekubaliana kimsingi tutawaandikia makao makuu kwa mara nyingine tena kwamba wajitahidi kuwakutanisha watu wamalize tatizo.